Tumeshapata joto ya jiwe.
Hmm?
Tumeshapata tena joto ya jiwe.
Joto la jiwe namna gani? Joto la jiwe namna
Joto jiwe.
Kwa sababu bwana Mzee Pwagu na Uledi,
gani?
Ah.
timu yetu ya taifa imefungwa goli moja.
Ah.
Ndio maana nikakwambia tumeshapata joto ya jiwe.
Ah.
Goli moja.
Goli moja.
Ah, na Burundi hao.
Sasa mimi katika kichwa changu jinsi ninavyoona inanishangaza sana. Kwa sababu ukija kuangalia Burundi, nchi yenye vita, nchi na balaa.
Ndio.
Sisi hapa ukija kujiangalia nchi yetu imepoa, imetulia, safi kabisa.
Matatizo makubwa.
Mambo yetu tunajiandaa kwa bila matatizo. Sasa tumekwenda kule tumefungwa goli moja. Haya, niambie Mzee Pwagu, wewe una maoni gani juu ya mambo haya?
Ah, ngoja kwanza. Wewe umesema ile nchi imetulia, nchi yetu imetulia, haina matatizo.
Nchi yetu
Wale kule wana matatizo, chakula chenyewe shida, unaona vikwazo kibao, lakini bado tumekwenda tumefungwa.
Tabu basi vingi
Sasa hapa tuweke mjadala, maana hiyo ni mjadala ambao utakuwa ni mzuri, ambao utatuweka wewe sisi watatu hapo tuelewe kwa nini tumefungwa.
tumepata joto ya. Haya, ngoja tumuulize Mzee Pwagu, wewe una maoni gani? Una maoni gani?
Mimi maoni yangu
Au tutafanya vipi mpaka sisi katika nchi yetu timu yetu iwe kila na sisi inashinda? Wewe Mzee Pwagu una maoni gani?
Tupe maoni.
Sisi hapa tunajiamini sana. Huwa tunapenda sana kujiamini. Lakini kujiamini kwetu sisi ni bure. Na utuamini ni bure. Tunaamini sana juu juu. Kuroga. Tunaamini sana upande wa mambo kuroga. Unakwenda kuamini kuroga mpira. Unaamini kwamba unaweza kwenda kwa mahala popote ukashinde kwa sababu nimeroga. Juu ya hapo hapo, kama ingekuwa kuroga kuzuri, Simba wangu angekuwa wa kwanza. Ndio. Hata kombe ya dunia ingechukua.
Mimi naona hiyo sio.
Haya wewe.
Mimi naona mimi kwa sababu timu yetu sisi hapa inakwenda kucheza mechi ya kimataifa, mechi kali. Unaona bwana? Sasa basi cha kuchekesha, majaribio yake unakwenda kuijaribu na faru dume. Ndio naipima nguvu.
Farudume haya.
Unaona?
Squad.
Temeke squad. Unaona? Sasa wewe zile timu ndogo ndogo ndio unaipima nguvu. Sasa inafungwa.
Zinafungwa. O, timu kali.
Sasa timu kali, timu kali. Kumbe wale hamna kitu. Sasa hapo tutafika kweli?
Mimi bwana, we hayo yote umeongea ni kweli sawa, lakini mimi bwana, mimi naona tatizo liko wizarani.
Ha?
Haya, tuambie.
Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Matatizo yako wizarani kwa sababu gani? Wizara inatumia milioni 60 kumtibu mtu. Sio, unanielewa? Milioni 60?
Unanifunua masikio sio nakuelewa.
Ulikuwa hujajua? Milioni 60 kumtibia mtu. Halafu hapo hapo katika bajeti ya wizara milioni 60. Sasa je, timu ya taifa kweli itashinda?
Ah.